Subra makanisa, kwa sababu waliochaguliwa wanafikiria wamepewa title, wamepewa nafasi, lakini kumbe hawajui wamepewa utumishi. Inasema
Mstari wa 16 unasema, akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao.
ndio anajitambua Elisha ya kwamba ninajua kuna wakati wa vita ya mtu mkuu. Akamwambia usiogope Gehazi. Nami nawaambia viongozi wa hapa, msiogope.
Amen.
Mchungaji anaweza akaleta mpango, anawaambia tutakuwa na mikutano 20. Wengine wanaanza sasa, tunaelekea kwenye kilimo, tutalima saa ngapi, tutatoa shilingi ngapi? Usiogope, walio upande wetu ni wengi kuliko unaowaona. Mzee wa kanisa mmoja akasimama kwenye kanisa moja, mchungaji ametangaza ujenzi. Yule mzee wa kanisa akasimama akasema, sasa mchungaji anataka tujenge jengo la milioni 100, wakati washirika wengine wanauza nyanya, wengine ni wavuvi. Hizo milioni 100 tutapata wapi? Nikamwambia mchungaji, waambie wasiogope, aliye upande wenu ni mkuu kuliko hao unaowaona.
Amen. Amen.
Hata wanafunzi wa Yesu from nowhere, Yesu anawasisitiza ombeni. Wanafikiri anawatia moyo. Mara kidogo wakaja askari. Walipokuja askari, Biblia inasema Petro akashika upanga, alitaka akate kichwa cha askari, lakini askari akakwepa, akapita na sikio. Yesu akamwambia, we, majeshi niliyo nayo amumsaidii mchungaji. Usije ukajisifia ukasema kwanza nikipeleka fungu la 10 hili anaenda kula mchungaji. Nisikilize, Mungu amekupa upendeleo. Yaani ukiona umeleta sadaka na fungu la 10 kwa mtumishi madhabahuni, Mungu amekupendelea.
Amen.
Au nipi hela kwa sababu